Disemba 9 mwaka huu, serikali ilitangaza kuundwa kwa timu ya wataalam kutoka sekta mbalimbali kwa ajili ya kuandaa mpango wa Dira ya Maendeleo ya Taifa kufikia mwaka 2050. Mpango huu unachukua nafasi ya Dira ya 2025 unaofikia ukomo, na hii ni baada ya miaka miwili, na ilitengenezwa wakati wa utawala wa hayati Benjamin Mkapa. Viongozi mbalimbali wa sasa na wastaafu waliohudhuria tukio hilo, ambapo Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango Profesa Kitila Mkumbo aliyataja maeneo makubwa manane ambayo dira hiyo inatarajiwa kujikita ili kuondoa umasikini, kukuza ajira kwa vijana na kuongeza kipato kwa wakulima. Huu ndio utakuwa mwongozo wa taifa katika kufikia maendeleo endelevu ambayo yamekuwa yakiwekwa kwenye dira na kugawanywa kwenye mpango wa miaka mitano mitano na kuvunjwa katika utekelezaji wa mwaka mmoja mmoja. Na sasa tuangalie mambo manane yanayobeba vipaumbele vya Dira ya Maendeleo ya Taifa. Mosi ni mapambano dhidi ya rushwa na ukwepaji kodi. Rushwa ikitajwa kuwa kikwazo na wanaokwepa kodi wanadhoofisha utekelezaji wa mipango ya nchi. Pili ni kudhibiti viashiria hatarishi vya uchumi. Yaani hapa ni kudhibiti majanga ya kimazingira ambayo yanatokea yataathiri utekelezaji wake. Lakini tatu ni kufungamanisha miradi ya kipaumbele katika uzalishaji. Hapa kinacholengwa ni miradi inapaswa kwenda pamoja na shughuli za uzalishaji ili kuleta tija kwenye nchi. Nne ni sekta isiyo rasmi kujumuishwa. Kutokana na sekta hii kuwa na watu wengi, inapaswa kufungamanishwa ili kusaidia kwenye uchumi. Tano, tathmini na ufuatiliaji wa shughuli. Hii imekuja mahususi kwa ajili ya kupima hatua zitakazokuwa zinapigwa kwenye utekelezaji wake. Sita ni kudhibiti uchakachuaji wa mazao. Eneo hili linalenga kusimamia ukweli kwenye uuzaji wa mazao na kujiepusha na ukwepaji kodi. Saba ni mchango wa uchumi mashirika ya umma. Mashirika ya umma yanapaswa kujiendesha badala ya kutegemea tu ruzuku ambayo inatoka serikalini. Na nane ni kuhoji wanaojipatia mali bila maelezo. Walengwa haswa hapa watakuwa ni viongozi wenye mali zisizolingana na vipato vyao.